Mwanzoni mwa juma hili nimepata kuhudhuria mchuano kati ya City Queens na Pazi Queens, huku Pazi Queens ikiwa ni mara yao ya kwanza kuchuana katika mchezo wa mpira wa kikapu. Nami nasubiri punde atakapomaliza kuzungumza nao. Hapa tutapata kusikia, je, ni kipi kilichowavutia kuingia katika mchezo huu na je, wanaziishi ndoto zao kwa kupitia mchezo huu? Mimi ni Hadija Halifa. Ama kwa hakika mchuano huu si wa kukosa. Salia hapo. Punde baada ya mchuano kuisha, napata nafasi ya kuzungumza na mchezaji wa City Queens. Je, ni kipi haswa kilichomvutia kuingia katika mchezo huu?
Mimi nimechagua kuingia katika mchezo huu kwa sababu basketball ni naipenda. Napenda sana iwe kwenye maisha yangu sababu na ipo ndani ya moyo wangu. Safari yangu nilianza kwa kuangalia basket, nilipenda the way wachezaji wanavyocheza, wasichana wenzangu walinipa motisha ya kuanza kupenda mchezo wa basket. Nilianza kupenda pale ambapo kwa sababu nina marafiki zangu wa kike na wenyewe wanacheza mchezo huu, wakanishauri mchezo ni mzuri, ingia ucheze kwenye timu yetu. Sawa, nikaingia na mimi kwa sababu nilikuwa naupenda, afu sikuwa na timu. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo fursa na mimi nikaamua bora nijiunge na kuanza kucheza mchezo huu.
Mchezo huu watu wanaotazama ukiwa ni mrahisi, mnaenda huku mnaenda kule, ugumu uko wapi mpaka tunaona mmefunga goli?
Ugumu upo kwa upande wangu kwa sababu tunakutana na watu wakubwa wenye kila skills, lakini sisi ni wadogo, yani hivyo kuumia kucheza na watu wakubwa.
Linapokuja swala la dini, je, inaruhusu mavazi unayovaa?
Inawezekana kwenye swala la dini sawa, mavazi niliyovaa labda hayaruhusu. Kujistiri kunawezekana. Kwa michezo unaweza ukavaa skin tight ambayo ni ndefu, ukavaa jezi ambazo zina mikono mirefu, ambayo hata kidini inaweza kuruhusu na kushiriki kwenye michezo. Kwa hiyo kushiriki kwenye michezo ni wewe mwenyewe tu na akili yako na will yako ya kuweza kucheza na jinsi ambavyo utaweza kucheza na jinsi ya kuweza kujilinda kidini. Kwa hiyo inawezekana.
Msichana, unapopiga hatua kuziishi ndoto zako kuna panda shuka nyingi. Je, ni vipi umejiandaa ili kuweza kuzivuka panda shuka hizi na kuziishi ndoto zako? Hongereni sana, hakika mchuano wa leo ulikuwa ni wa kufua dafu. Kushoto kwangu ni Viki na kulia kwangu ni Nipa. Kwao nataka kufahamu, mchezo huu umekuwa ukichezwa sana katika nchi za magharibi. Kwa hapa Tanzania, changamoto iko wapi mkizingatia nyinyi bado ni wasichana?
Mi naona upande mkubwa ni awareness, yani ni watu hawana ujuzi kwa mchezo upo au unachezwa wapi au timu za karibu nao ni zipi. Na cha pili nakuja kwa sababu ni mchezo watu tunacheza kwa kujitolea. Nchi za magharibi watu hulipwa. Kwa mara nyingi unakuta ndo inafanya watu wanapata changamoto itakuja mazoezini au kucheza na kucommit kwa muda mrefu kucheza hii game.
Kwa upande wangu mimi naona ni support kwa wazazi wengi au kwa shuleni watoto wanapoanzia. Mimi ningependa kuencourage wazazi na shule za sekondari na za primary pia wa encourage wasichana kucheza mchezo huu, kwa sababu ukiangalia katika taifa letu wanaocheza wengi ni timu nyingi ni za kiume na timu chache sana ni za wanawake.
Ni wakati wa mamlaka husika na serikali kuwekeza zaidi katika michezo dhidi ya watoto wa kike, kwani na wao wana haki ya kuziishi ndoto zao katika michezo. Jamii inahusisha kuwa msichana kujihusisha na michezo ni sababu ya mmomonyoko wa maadili. Kwenu nyinyi, jamii inawatazama vipi?
Sasa hivi ni kuna muonekano chanya, si kama fikra za zamani kwamba mtoto wa kike anapokuwa katika michezo anamong'onyoa maadili. Hapana, kwa sasa kwa kweli familia, jamii kuna mwelewa mpana kwamba michezo ni kwa ajili ya afya, kupata ajira pia.
Kweli sasa hivi na hapo wakati naanza basket ni vitu vya tofauti, kwa sababu mimi nilianza kucheza nikiwa na miaka kama 10 na kitu, ambapo tulikuwa tunatoka shule afu ndo naenda kwenye mpira. Kwa mzazi anaona husomi au unaendekeza michezo mtaani, kwa unarudi mida kama hii saa moja giza ishaanza, unaanza kuambiwa mtoto ni mhuni huyu, au ukivaa hizi jezi mikono imekata, unaonekana labda unaonyesha mwili wako, au unaenda uwanjani unacheza na wanaume wengi. Ndio ilivyokuwa inaonekana.
Kuwafunza wasichana inahitaji jicho la ziada na juhudi nyingi. Kwa nukta hii inanilazimu mimi kumtafuta kocha wa timu hii kutaka kujua, kwa mara ya kwanza kuwafunza wasichana hawa, aliona nini ndani yao?
Kwa mara ya kwanza ambao nilikuwa nawatazama walikuwa wakicheza mchezo wa netball, na kiukweli walikuwa wakicheza kwa bidii, na wao of course walikuwa wako na passion ya kuweza kutaka kujua basketball.
So nikaona kabisa ni kiuhalisia wako na kipaji ambacho wanaweza wakatan kutoka kwenye netball na kwenda kwenye basketball. Changamoto ipo, especially jamii huwa inaangalia upande tofauti kwamba mwanamke na mwanaume hawawezi wakawa katika same, I mean, katika chumba kimoja au sehemu moja, lakini sasa hivi elimu inakuja kwa coaches mbalimbali, wanapitia mafunzo na wanaelimishwa kwamba una uwezo wa kumtreat namna hii mtoto wa kike.
Kwa hakika wasichana hawa wanatajwa kuwa ni sehemu ya kuibadili jamii yao. Turudi kwa wachezaji kwa kupitia mchezo huu. Je, wanaziishi ndoto zao?
Ndio, naziishi ndoto zangu kwa kusema kwamba basketball imenikutanisha na watu wengi, na kupitia basketball imenikutanisha connection za kazi. Kwa hiyo kupitia kazi, mnajua umuhimu wa kazi, inakuongezea kipato, na katika maisha haya bila kipato huwezi kuishi vizuri.
Msichana, uthubutu wa wasichana hawa umekupa picha halisi ni wapi uanzie ili kuziishi ndoto zako. Kijana, ni lipi unafanya ili kuweza kuzifikia ndoto zako? Mimi ni Hadija Halifa, juhudi inahitajika. Kwa heri!